Manchester City waliipiga Burnley 1-0. Ni 1-0, lakini kitu ya maana zaidi ni ushindi ambao Manchester City wamepata, na wamepata pointi tatu muhimu, pointi ambazo zinawaweka mbele ya Arsenal. Yaani Man City sasa wako number 1, Arsenal tuko number 2. Si eti nafurahia sana. But at this stage of the season kitu ya maana ni pointi tatu. Haitegemei unashinda namna gani, bora upate pointi tatu. Najua hii ni game ambayo watu wengi sana walikuwa na expectations kwamba Man City wangepiga Burnley at least more than three goals, more than three goals, kwa sababu pia goal difference itawasaidia sana hapa mbele, lakini wamepata ushindi wa bao moja, mechi ambayo wamejaribu, wamepiga shot on target kadhaa, wamejaribu kujituma, lakini imekataa. Goalkeeper Dubravka amepiga kazi moja amazing sana, lakini mimi kitu nataka kusema, of course, kitu ya maana ni ushindi. As a football fan, kitu ya maana ni ushindi, na ushindi Man City wamepata. Sasa wako top of the Premier League table. Hainifurahishi sana nikisema hivyo, hainifurahishi hata kidogo. Lakini Man City wakipata timu ambayo ni nzuri zaidi attacking wise, timu ambayo inaweza kufunga, iko na attackers wenye uwezo wa kufunga vizuri. Leo Burnley ama mechi ya Burnley kama wangekuwa na attackers ambao wanasumbua defense ya Man City, wako na uwezo wa kufunga, hii game Man City wangeshinda. Trust you me, Man City wangeshinda. Of course wamepata point tatu. Man City wapate timu kama Brentford saa hii wacheze vile wamecheza na Burnley. Si ati wamecheza vibaya sana, but wacheze hivyo. Trust you me, hata kupata draw itakuwa ni ngumu. Wapate Bournemouth, wapate Everton. Kusema kweli, watu wangu, hizo timu zitawasumbua. Sijui ni vile wamekosa Rodri, I don't know. But Man City wacheze hivi dhidi ya Aston Villa ambao wako na uwezo wa kufunga, dhidi ya Bournemouth, dhidi ya Brentford, dhidi ya Everton, itakuwa mbaya watu wangu, itakuwa mbaya. Ndio nawaambia ligi bado, ligi bado watu wangu, ligi bado, ligi bado. Unajua watu wanasema eti ligi imeisha, lakini Man City inakaaje number 1 bado? Si ligi bado, ligi bado.